Matarajio yetu ni nini kama bunge kwenye mafunzo haya? Kwanza tunaamini kwamba haya ambayo tumeyasema hapa kwamba tutaweza kujifunza na malengo ambayo tumeshayaweka mbele yenu kwamba kwa nini tuko hapa Zanzibar. Tunaamini kwamba baada ya mafunzo haya mtaweza kusimamia kikamilifu sheria, kanuni na taratibu za bunge na ninyi wenyewe mtakuwa kioo kuzingatia miiko ya uongozi na utawala bora. Wakati mwingine ni rahisi sana kuzungumza kuliko kutenda, lakini tunaamini baada ya mafunzo haya basi utaweza kuzungumza lakini kutenda, ili watu wajifunze kutoka kwako. Kingine tunaamini kwamba mtazingatia kikamilifu mipaka yenu ya madaraka na utendaji kazi, na kwamba hatua mtakazozichukua katika uongozi na utendaji wenu zitazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo, na sio tu mtu siku hiyo umeamka vipi basi ama fulani hivi ndo anayesema sema na we hutaki aseme basi. Naamini tutaweza kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo tunaamini litafanikiwa ni kwamba mtashiriki kikamilifu katika uboreshaji wa huduma ya bima ya maisha, lakini pia bima ya afya kwa wabunge na watumishi wa bunge. Na pia mtasimamia kikamilifu mapambano dhidi ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka, na mtasimamia kikamilifu uendeshaji na uratibu bora wa shughuli za bunge na shughuli za serikali. Hapa ni kwetu sisi kama wenye viti wa kamati mbalimbali, makamu wenye viti, lakini pia watendaji wetu wa bunge wakiongozwa na katibu wa bunge. Lakini pia mtatafuta mbinu za kukabiliana na changamoto za uendeshaji bora wa vikao vya bunge katika bunge hili ambalo tunalo sasa. Jambo lingine ni kwamba mtaheshimu mgawanyo wa madaraka na namna ya kudhibiti mwingiliano wa madaraka kati ya mihimili ya dola. Na la mwisho, katika shughuli zenu tunaamini mtazingatia masuala ya diplomasia, itifaki, miiko na masuala muhimu yanayojenga haiba ya kiongozi. Mtakumbuka siku mlionipa heshima ya mimi kuwa spika, wakati nikizungumza nilieleza kwamba bunge letu hili litakuwa ni daraja kati ya wananchi na serikali. Na naamini mafunzo haya yatakapokuwa yanatujengea uwezo wa kufanya kazi vizuri kama bunge, ni pamoja na kuboresha ule uwezo wetu sasa wa kuwafanya wale tunaowaongoza kuwa daraja kati ya wao na serikali. Kwa namna gani mafunzo haya ambayo tutakuwa tunaendelea nayo yatatupeleka huko? Kwa sababu ninyi nyote ni mashahidi. Sasa hivi chini ya serikali.